Haleluya! Na kitu ambacho Roho Mtakatifu ameendelea kutusemesha na maombi ambayo tumeendelea kuyafanya ni kuhusiana na ile nuru ambayo Mungu aliiachilia au aliiadhimu ndani yako, ile nuru ambayo Bwana aliiacha kwenye maisha yako, sababu ya kuwepo kwako, sababu ya kuumbwa kwako. Kwa nini Mungu anamwambia Yeremia, hujatoka kwenye hilo tumbo nalikutakasa, hujatoka kwenye hilo tumbo nalikuweka wakfu, hujatoka kwenye hilo tumbo nalikufanya kuwa, nalikufanya kuwa, nalikufanya kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kitu ambacho tunatakiwa kufuatilia na ndio kitu tunachotakiwa kuomba. Mungu, ulinifanya kuwa, ulinifanya kuwa, ulinifanya kuwa, ulinifanya kuwa. Na wale wanaofuatilia maandiko wanajua kitu kilichotokea wakati lile anguko lilipotokea kwenye bustani ya Eden. Shetani alichokuwa anakitafuta pale ni kuharibu ile neema ambayo Mungu alikuwa ameiachilia ndani ya mwanadamu. Ndicho kitu ambacho Ibilisi alikuwa anapambana nacho kwenye bustani ya Eden, kuharibu ile nafasi, kuharibu ile heshima, kuharibu kile kibali, kuharibu ule utukufu, kuharibu ile nguvu. Shetani alikuwa anapambana na hicho kitu, alikuwa hangaiki na kitu kingine, alikuwa anahangaika na ile nafasi ambayo Mungu alimpa mwanadamu. Lakini nenda kashangae kitu kilichotokea baada ya Yesu kufa msalabani. Maandiko yanatuonyesha wazi kabisa kwenye kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 5. Maandiko yanasema kwenye ule mstari wa 9, malaika wale walionekana wakiimba. Biblia inasema nao waimba wimbo mpya wakisema, wanasema nini? Wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Yesu alipokufa msalabani, Yesu alipochinjwa msalabani, alichokuwa anafanya ni kitu gani? Alikuwa ananunua. Biblia inasema ukamnunulia Mungu, ukamnunulia Mungu kwa damu. Wewe umenunuliwa kwa damu. Kitu gani kilikuwa kinaendelea? Kuna namna Ibilisi alifanikiwa kutapeli, kuna namna Ibilisi alifanikiwa kuiba vitu fulani fulani kwenye maisha ya watakatifu. Kwa hiyo akaondoka. Kwa hiyo kuna watu waliondoka na taa zao, kuna watu waliondoka na kibali chao, kuna watu waliondoka na neema zao. Alikuwa na uwezo wa kucontrol, alikuwa anaweza kutawala mifumo ya watu. Na kule mbinguni hawakunyamaza. Yesu alipokufa pale msalabani, Biblia inasema wazi kabisa, wale malaika waliokuwa wanaona hicho kitu kikiendelea walikuwa wakiimba, wanasema umemnunulia, umemnunulia Mungu kwa damu yako, umemnunulia Mungu kwa damu yako. Watu wa kila kabila umenunua, watu wa kila lugha umenunua, watu wa kila jamaa umenunua, watu wa kila taifa umenunua, alafu ukawafanya kuwa ufalme, ukawafanya kuwa makuhani. Kwa hiyo baada ya kununuliwa, ule mchakato wa kurejesha kilichopotea ukafanyika. Na ndio maana unaona Yesu hakuishia tu kukununua, lakini akakutengeneza tena. Hakuishia tu kukununua, akakufanya kuwa vile ulivyotengenezwa uwe. Alipokununua akakufanya kuwa, maana yake akakurudisha kwenye neema ya kuumbwa kwako, akakurudisha kwenye neema ya kutengwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo uliponunuliwa kwa damu ya Yesu, uliponunuliwa kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu ikakufanya kuwa. Kwa hiyo damu ya Yesu ikakurudishia nafasi, damu ya Yesu ikakurudishia kibali, damu ya Yesu ikarudisha nyota, Iliyokuwa imezimishwa. Damu ya Yesu ikarudisha taa iliyokuwa imezuiwa isiwake sawasawa. Damu ya Yesu ikarudisha jina lililokuwa limetapeliwa. Damu ya Yesu ikarudisha nafasi iliyokuwa imepotea. Na ndio maana unaona akisema ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu. Ukawafanya kuwa, lile neno ukawafanya kuwa, kumfanya mtu kuwa ni kumchakata, ni kumtengeneza, ni kumwekea vitu vilivyotapeliwa, kumrudishia vitu vilivyoibiwa, kumrejeshea neema aliyokuja nayo, kumrudishia kibali alichokuwa nacho. Biblia inasema ukawafanya kuwa ufalme. Kwa hiyo chochote kilichotapeliwa na adui mahali popote, chochote kilichoibiwa na adui mahali popote, chochote kilichodhulumiwa na adui mahali popote, damu ya Yesu ilipomwagika msalabani ilifanya kazi ya kurejesha. Kwa hiyo damu ya Yesu ilifanya kazi ya urejesho, ilifanya kazi ya restoration. Kwa hiyo haijalishi ni kitu gani kimetapeliwa, kimeibiwa, kimezimishwa, kimezuiwa kisifanye kazi, ile damu iliyomwagika pale msalabani ilikurejeshea nafasi uliyokuwa umeipoteza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baada ya damu ya Yesu, kumwagika pale msalabani, unarudishwa tena kwenye neema ya kutengwa kwako. Kwa kunaweza kukawa kumetokea kitu fulani hapa katikati. Unaweza ukawa umekutana na misukosuko hapa katikati. Unaweza ukawa umetapeliwa na nguvu za giza. Unaweza ukawa umetapeliwa na nguvu za uchawi. Adamu alitapeliwa na shetani. Alitapeliwa na shetani. Alitapeliwa taa yake. Alitapeliwa nafasi yake. Alitapeliwa kibali chake. Alitapeliwa ile neema ya kuwa mdogo punde kuliko Mungu. Unaposoma kwenye maandiko unakuta mwimba Zaburi anamshangaa Mungu kwa namna alivyomtengeneza mwanadamu. Ukisoma kwenye ile Zaburi sura ile ya 8, mwimba Zaburi anashangaa, huyu mwanadamu mbona umempendelea kiasi hiki? Huyu mwanadamu ni kitu gani? Ukisoma kwenye ile Zaburi sura ya 8 mstari ule wa 4, unaona mwimba Zaburi akisema, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Umemvika taji ya utukufu na heshima. Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Umemvika taji ya utukufu na nini? Na heshima. Mstari wa 6 anasema, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Nataka uone jinsi ambavyo huyu ndugu anashangaa, Mungu umempaje mwanadamu nafasi kubwa namna hiyo? Unisikilize mtoto wa Mungu, ulipoumbwa, nafasi uliopewa, Mungu alikufanya wewe kuwa mdogo punde kuliko yeye. Maanake tafsiri nyepesi ya kihierarchy au tafsiri nyepesi ya kiprotokali, maana yake akitoka Mungu anayefuata ni nani? Ni mwanadamu. Sio kitu chepesi, sio kitu chepesi. Maanake weka pembeni malaika, weka pembeni wazee 24, weka pembeni maserafi na makerubi, weka pembeni viumbe vyote vya mbinguni, weka pembeni mifumo yote iliyopo. Maanake anaposema mtu ni kitu gani hata umkumbuke na umpe heshima kubwa kiasi hiki, umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, punde kuliko Mungu. Baada ya Mungu ni yeye. Na ndio maana unaona maandiko mengine akisema ninyi ndinyi miungu, wana wa aliye juu. Sasa Adamu alipoonekana huku duniani alionekana na hiyo neema, mdogo punde kuliko Mungu. Na Mungu hakuishia tu kumfanya mwanadamu mdogo punde kuliko yeye, lakini akampa sura yake. Usije ukafikiri ni kitu chepesi. Akampa mfano wake. Kwenye Kiingereza wametumia neno his likeness.
Kwa God's likeness maana yake ni kufanya kama yeye. Yaani mwanadamu aweze kufanya kama Mungu. Aweze kufanya kama Mungu. Ndio maana ya kuwa likeness, to look alike, to operate alike, kufanya kama, kuonekana kama. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Alafu unampa sura yako. Akitokea popote, wanaomjua Mungu wakimuona mwanadamu, mtoto wake, mtoto wake. Na ndio maana wanaofuatilia maandiko wanajua shetani alikuwa ameshatupwa duniani. Kwa siku aliyomuona mwanadamu alishtuka, maana anaiona sura ya nani? Sura ya Mungu. Anaona mfano wa nani? Anaona mfano wa Mungu. Anaona nini? Anaona utukufu wa Mungu. Anaona nini? Anaona utawala. Anaona nini? Anaona mamlaka. Anaona nini? Anaona heshima. Anaona nini? Anaona kibali. Anaona ile neema. Shetani akasema, nikilala usingizi hapa nimekwisha. Huyu ndio mtawala, mimi nitakuwa mgeni wa nani? Lazima nipokonye hicho kitu kwa gharama yoyote, lazima nipokonye, lazima nimtoe huyu mwanadamu kwenye hiyo nafasi. Na ndio unaona adui akafanya alichokifanya, akaondoka na ile nyota ya kibali, akaondoka na ile nafasi, akaondoka na ile heshima, akaondoka na ule utawala, akaondoka na ile mamlaka, akaondoka na ile nguvu, akaondoka na ule utiisho, kiasi ambacho mwanadamu siku kaibiwa, ndio siku hiyo hiyo aliyojiona yuko uchi. Siku hiyo aliyojiona yuko uchi. Na maandiko yanatuonyesha wazi kabisa, alipogundua yuko uchi, alikimbia kwenda kujificha. Nini kimetokea? Vazi la utukufu limeondoka. Nini kimetokea? Taa imezimika. Nini kimetokea? Nyota haing'ai tena. Nini kimetokea? Hakuna kibali tena. Hana ujasiri wa kumsogelea baba yake tena. Mungu anaposhuka kwenye bustani ya Eden anakuta pako wazi. Anaanza kuuliza, Adamu, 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 uko wapi? Uko wapi? Kwa mara ya kwanza anasema tumejificha. Mungu anasema wewe ni wa kujificha. Umeanza lini kujificha? Umeanza lini kunikimbia? Umeanza lini kunikataa? Nini kimekupata? Anamwambia Mungu, bora tungekuwa tu tumejificha peke yake. Tuko uchi. Hatuna tena kibali. Hatuna tena ujasiri. Tuko uchi. Sisi ni utupu. Mamlaka imeondoka. Kuwa uchi maana yake nini? Kuwa uchi maana yake ujasiri umeondoka. Kuwa uchi maana yake mamlaka imeondoka. Kuwa uchi maana yake nguvu iliyokuwa inatawala imeondoka. Na ndio maana ukiota ndoto uko uchi. Ukiota ndoto uko uchi. Ukiota ndoto unatembea barabarani uko uchi. Unakimbia uko uchi. Sio ndoto za kuzipuuzia. Maana yake nini? Maana yake Roho Mtakatifu anakusemesha. Wamechukua vazi lako. Wamechukua vazi lako. Wamechukua utukufu wako. Wameondoka na heshima yako. Wameondoka na kibali chako. Wameondoka na nafasi yako. Kuna vazi limeibiwa, kuna vazi limechukuliwa. Adam anasema tuko uchi. Maanake lile vazi la utukufu halipo. Ujasiri uliokuwepo haupo. Mamlaka iliyokuwepo haipo. Ule utiisho uliokuwepo haupo. Ile nguvu aliyokuwa nayo haipo. Shetani amekaa anacheka, anasema yaani nyie mlivyokuwa mnanipa taabu, nyie mlivyokuwa mnanipa kuteseka, kuhangaika, oh afadhali. Nini kafanya? Kawaondoa kwenye nafasi. Kawaondoa kwenye nafasi. Kawaondoa kwenye huo utukufu. Kawaondoa kwenye hiyo mamlaka. Kwa hiyo ile mwanadamu alivyokuwa mdogo punde kuliko Mungu, sasa hivi ikabadilika. Mwanadamu tena sio mdogo kuliko nani? Sio mdogo punde kuliko Mungu.
Kuanzia hapo Mungu anabaki kuwa Mungu mbinguni. Akija duniani kuna utawala mwingine. Utawala ni wa nani? Utawala ni wa Shetani. Na ndio maana siku Yesu alipokutana na Shetani, Shetani alimwambia Yesu, nisujudie. Tayari mimi ndio mtawala hapa. Nitakupa miliki zote za ulimwengu. Mimi ninampa ninayemtaka. Alikuwa na huo ujasiri. Unaona, Yesu alipokuja duniani, kuna kitu hakuzungumza, lakini kaangalie baada ya kufufuka. Alipofufuka aliwafuata wanafunzi wake akawaambia nini? Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Lakini baada ya kufanya nini? Baada ya kufufuka. Hakusema hayo maneno kabla ya kufufuka. Kwa nini? Kwa sababu kabla Yesu hajaenda msalabani alikuwa na mamlaka moja tu. Ya wapi? Ya mbinguni. Ya duniani ilikuwa chini ya nani? Ilikuwa chini ya Shetani. Na ndio maana ilimgharimu kununua, ilimgharimu kutoa fidia, ilimgharimu kufa, ilimgharimu kuingia kwenye mateso, ili tu amnunulie Mungu, alipie fidia, alipie hiyo hasara ya uzembe na ujinga wa mwanadamu. Na ndio maana wale malaika walikuwa wanasema, umemnunulia Mungu kwa damu yako. Yaani damu yako imeenda imelipa fidia. Kwa hiyo umemnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, watu wa kila taifa, umemnunulia Mungu. Kwa hiyo ilikuwa inalazimika kulipia fidia ili kumrudisha huyu mwanadamu kwenye neema ya kutengenezwa kwake, kwenye neema ya kuumbwa kwake, arudi kwenye ile nafasi ya kuwa mdogo punde kuliko Mungu, arudi kwenye ile nafasi ya kuwa Mungu mdogo wapi? Duniani. Arudi kwenye hiyo neema. Kulikuwa kuna gharama ambayo ilikuwa lazima ilipwe. Na baada ya wale malaika kusema ukamnunulia Mungu, ukamnunulia Mungu kwa damu yako, alafu hawakuishia hapo, anasema ukamfanya mwanadamu, ukamfanya kuwa, maana yake kuna baadhi ya vitu vilikuwa vimeondolewa, Mungu akavirejesha kwa damu. Kwa hiyo ukamfanya kuwa kuhani, ukamfanya kuwa mfalme. Maana yake kuna installation mpya ilifanyika kwa damu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ukiona vimeondoka kwenye maisha yako, kuna baadhi ya vitu ukiona ni kama vimetapeliwa, kimbia haraka kwenye damu ya Yesu, maana damu ya Yesu inaweza kukurejesha tena kwenye ile neema ya kuumbwa kwako. Na ndio maana unaona Mungu akimwambia Yeremia, hujatoka kwenye hilo tumbo nalikutakasa. Lile neno nalikutakasa, hakuna kutakasika bila damu. Hakuna kuwekwa wakfu bila damu. Kwa hiyo anaposema hujatoka kwenye hilo tumbo nalikutakasa, maana yake nimekutenga na mifumo na taratibu na kitu chochote ambacho Ibilisi alikuwa amekiinvest ndani yako. Nimekutenga na mazingira yoyote ya mahali ulikotoka. Nimekutenga na damu ya baba yako. Nimekutenga na mifumo yote uliyokuja nayo. Anasema hujatoka kwenye hilo tumbo, nikaweka mpaka. Hujatoka kwenye hilo tumbo, nimekutenga. Ili uwe nani? Ili uwe vile nilivyokutengeneza. Leo hii tunapoenda kwenye msalaba, tunatafuta nini kwenye msalaba? Bwana Yesu, ulininunua kwa damu yako. Uliponinunua kwa damu yako, ukanifanya kuwa vile nilivyotengenezwa. Nilitengenezwa lini? Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Biblia inasema kwenye Efeso 1:3, alitubariki kwa baraka zote za wapi? Za rohoni. Lini? Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo kuna namna Mungu alikufahamu kabla dunia haijatengenezwa, akakuwekea na vitu ndani, akakubandika vitu ndani. Ulipokuja duniani, wako waliokupokea na wenyewe wakakubandika vya kwao, na wenyewe wakafanya vya kwao. Kwa hiyo siku unayokuja kugundua kuna vitu haviko sawa, usihangaike, kimbilia damu ya Yesu, maana ile damu ilikununua bila kujalisha mazingira yaliyotokea. Ile Damu ilikununua ikakurudishia kumiliki, ikakurudishia kutawala, ikakurudishia neema ya kuwa mdogo punde kuliko Mungu, ikakurudishia ile neema ya kibali. Damu ya Yesu peke yake ndio inayoweza kurejesha taa iliyozimishwa. Damu ya Yesu peke yake ndio inayoweza kurejesha nyota iliyoibiwa. Damu ya Yesu peke yake ndio inayoweza ikarejesha kibali kilichoondolewa. Damu ya msalaba, damu ya mwana kondoo. Kama damu ya Yesu inarejesha, shetani anaweza kuiba. Hicho ndio kitu unachotakiwa kukijua. Bwana asifiwe. Yesu alipokufa msalabani, lilikuwa sio tukio jepesi. Lilikuwa sio tukio jepesi. Na ndio maana giza lilitanda juu ya nchi. Lakini wale wanaofuatilia maandiko wanajua giza lilikuja saa 6 likakaa mpaka saa 9. Kumekaa giza, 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 giza. Watu wakaanza kukimbia huku na huko. Watu wakaanza kuhangaika. Watu wakaanza kuteseka. Watu wakaanza kujiuliza maswali. Ni nini kimetokea leo? Dunia imebadilika. Nini kimetokea? Unajua, huenda tumefanya makosa makubwa. Huenda kweli alikuwa ni mwana wa Mungu. Huenda hofu ikatanda. Huenda ndio mwisho wa dunia leo. Huenda yaliyotabiriwa na manabii ndio yanatimia. Huenda kwa hiyo watu wakaanza kuhangaika huku na huku. Kwa nini lile giza lilitanda? Lile giza lilitanda kuonyesha kwenye ulimwengu wa roho kwamba utawala wa giza unaondoka, alafu utawala wa nuru unarudi tena. Walioshikiliwa na madhabahu za kuzimu kuanzia sasa hawataendelea kushikiliwa tena na lile giza ambalo lilikuwa linatawala. Waliozuiwa vibali vyao kuanzia sasa wanarejeshewa. Waliozuiwa majina yao wanarejeshewa tena. Angalia, baada ya lile giza kukaa kwa muda huo, nuru ikarudi tena. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu lile pazia la hekalu likafanya nini? Likapasuka. Kilichokuwa kionekani kule mbele kikaonekana. Tafsiri yake ilikuwa ni nini? Kuanzia sasa kila mtu anao ujasiri wa kupasogelea patakatifu pa Mungu na kudai. Kipindi kile kabla Yesu hajatununua, ulikuwa huna ujasiri wewe wa kwenda patakatifu pa Mungu. Ulikuwa huna ujasiri wewe wa kudai kitu chako kwa Mungu. Kama kimeibiwa, kimeibiwa. Itategemea rehema. Itategemea rehema, itategemea torati iliyopo, itategemea mazingira yaliyopo. Kama kuhani atakuonea huruma, kuhani atasimama kwenye zamu na wewe. Lakini hakuna kuhurumiwa. Umetenda dhambi, unatakiwa uwajibikie dhambi yako. Unatakiwa uwajibikie dhambi yako. Unawajibikiaje dhambi yako? Kuna wale walikuwa wanapigwa mawe mpaka wanakufa. Si mnafahamu maandiko? Wengine walipelekwa kwa Yesu. Wengine walipelekwa kwa Yesu wakitaka Yesu athibitishe kwamba Yesu ni huyu anatakiwa afe, tumemkuta anazini. Tumemkuta anazini. Lakini wengine walikuwa wanatakiwa watafute vitu. Atafute mnyama aliye hai, aende naye kwa kuhani. Kuhani ndio aende na huyo mnyama aliye hai patakatifu pa Mungu na kwenda kuomba rehema kwa ajili yako. Na majibu yalikuwa yanategemea. Sio kila saa alipoenda majibu yalikuwa positive. Na kuhani mwenyewe alikuwa akiingia patakatifu pa patakatifu kama hajajitakasa sawa sawa, alikuwa anakufa yeye kwanza. Mazingira yalikuwa sio mepesi. Lakini Yesu alipotununua kwa damu, pazia likapasuka. Maana yake nini? Kila mtu ruksa, kila mtu ruksa. Unaruhusiwa kwenda patakatifu pa Mungu, unaruhusiwa kuliita jina la Bwana. Haijalishi uko kwenye basi, haijalishi uko njiani, haijalishi uko shambani, unaruhusiwa kuliita jina la Bwana. Na akasema kila atakayeliitia jina la Bwana hataokolewa. Haijalishi kaliita saa ngapi, haijalishi kaliita akiwa wapi. Kipindi kile ilikuwa uwezi ukaliita jina la Bwana ovyo. Ulikuwa uwezi ukaliita jina la Bwana ovyo. Uwezi ukaombea popote. Huwezi ukafanya chochote.
Lakini angalia, baada ya ile damu ya Yesu kumwagika pale msalabani, ilipotununua ikatuondolea viambaza vyote, ikatuondolea viambaza vyote, kila aina ya masharti yaliyokuwepo. Na ndio maana mtoto wa Mungu lazima uelewe hiki kitu, masharti yote yaliishiaga msalabani. Unanielewa ninachosema? Masharti yote yaliishia wapi? Msalabani. Hakuna tena masharti ya kumwendea Yesu. Haya hapo. Unachokihitaji wewe ni kujua thamani ya damu yake, kujua thamani ya nguvu zake, kujua thamani ya jina lake. Na ndio maana unaona akisema yoyote amwendeaye Mungu aamini yupo, na aamini kwamba anatoa thawabu kwa wale wanaomtafuta. Anasema lolote mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Yesu. Ni ruksa. Hata ukitaka kusonga ugali kwa jina la Yesu, songa kwa jina la Yesu. Ni ruksa, ni ruksa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lolote mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni ruksa kuanzia damu ya Yesu ilipotununua tukapata tena hiyo nafasi. Lakini nini nilichokuwa naelezea? Nilichokuwa naelezea ni hiki: Ibilisi anapokuwa ameiba taa ya mtu, anapokuwa ameiba kibali cha mtu, anapokuwa ameiba nafasi ya mtu, kipindi kile kabla damu ya Yesu haijamwagika pale msalabani, ilikuwa ni kitu kigumu sana. Maana huyu mtu alikuwa anaendelea kukaa chini ya utawala, chini ya utawala wa adui. Wale wanaofuatilia maandiko wanajua ni baada ya Yesu kufa na kufufuka ndipo tunaona miili ya watakatifu ikifufuka. Wanaofuatilia maandiko wanajua Yesu alipofufuka, Biblia inasema ilionekana miili ya watakatifu Yerusalemu. Wale waliokufa katika Kristo Yesu walifufuka pamoja naye, walifufuka pamoja naye. Na maandiko yanasema wakawatokea watu, wakawatokea watu. Walipofufuka waliwatokea watu, wakaondoka pamoja na Yesu kwenda mbinguni. Kafuatilie, kilikuwa sio kitu chepesi. Maana yake ni nini? Kabla damu ya Yesu haijatukomboa, hata kama ulikuwa mtakatifu ukifa ulikuwa uendi mbinguni.